Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni ameweza kufanya ziara katika miradi mitatu ambayo inaendeshwa katika jeshi la polisi, na miradi hiyo ni ule wa kituo cha polisi pale Oysterbay ambacho ni kituo kipya, pamoja na nyumba za askari polisi maeneo ya Mikocheni pamoja na Kunduchi. Lakini miradi hii inaelezwa kwamba imeshakamilika hadi sasa kwa 100%. Je, swali la kujiuliza ni lini inakabidhiwa serikalini? Twende tukasikie majibu ya Naibu Waziri Masauni, ni yapi anatueleza.
Nimekuja kutembelea mradi wa polisi ambao unahusisha pamoja na mambo mengine ujenzi wa kwenye awamu ya kwanza ujenzi wa nyumba za askari pamoja na kituo cha polisi kwa maana ofisi ya RPC ya mkoa wa Kinondoni. Na kama ambavyo mnafahamu kwamba mradi huu ni mradi ambao ulikuwa umehusisha mwekezaji kwa makubaliano ya awali kwamba angejenga kituo cha polisi pamoja na nyumba kwa makubaliano maalum ya kutumia eneo la jeshi la polisi kwa ajili ya uwekezaji. Sasa maelekezo ya serikali ya awamu ya tano yako very clear kwamba hatutaki maeneo ya majeshi yatumike kwa ajili ya miradi binafsi. Tunataka maeneo haya yaendelee kubakia chini ya vyombo hivi vya serikali kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za vyombo vyenyewe. Hayo ndio maelekezo ambayo yako wazi kabisa. Na maelekezo haya yametolewa na Mheshimiwa Rais kwa muda sasa, lakini mimi nimeamua kuja baada ya kuona kwamba utekelezaji wake unasuasua, kwa sababu nimeona jinsi ambavyo nyumba hizi zimekamilika. Nimeona kuna nyumba zile pale Mikocheni kwa ajili ya viongozi wa jeshi la polisi zimekamilika. Nimeona kituo ama ofisi ya RPC imekamilika, lakini nyumba hizi bado hazijatumika mpaka leo na kituo kile hakijatumika mpaka leo. Na tumetembelea kituo cha polisi, ofisi ya RPC, na tumeona mazingira yake yalivyo, kwamba kwa kweli kinaonekana kabisa kimezidiwa na miundombinu yake sio rafiki na haiko katika hali nzuri. Kwa hiyo ninadhani kwamba kuna kasi ambayo haiendani sambamba na serikali ya awamu ya tano katika kulimaliza hili jambo kutekeleza kwa misingi ya maelekezo ya serikali. Kwa ndio maana nimekuja ili kwanza nijue ni kitu gani ambacho physically nione physically kwenye site hatua ambayo imefikiwa, lakini vile vile nitapata fursa kukutana na wadau mbalimbali ambao wanahusika na mradi huu ili niweze kupata taarifa moja kwa moja kuona jinsi ambavyo tunaweza tukashirikiana kutatua ili mchakato uweze kumalizika na hatimaye malengo yaweze kutimiwa, kwa sababu kuendelea nyumba hizi kukaa ikiwa hazijatumika na kuendelea kuwepo katika huu mkwamo wa kuondokana na dhamira hii mpya ya serikali hakuendi sambamba na maslahi ya serikali ikiwemo jeshi la polisi lenyewe. Kama nilivyoeleza kwamba mmeona hapo kuna nyumba ambazo ziko katika hali mbaya kabisa naishi askari wetu, lakini nyumba mpya zimekaa tu hapa, lakini haiendi sambamba na maslahi ya taifa kwa ujumla wake, hususan kwenye mipango kabambe ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha tunaboresha mazingira na tunasimamia rasilimali hizi za umma ziweze kutumika vizuri zaidi. Kwa hiyo lakini nadhani vile vile hata kwa mwekezaji mwenyewe sidhani kama kuendelea ku delay kwa kiwango hiki ambacho nakiona pia kuna maslahi kwake. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba hili jambo linasogea kwa haraka. Kwa mimi kitu ambacho nimebaini cha kwanza na maelekezo yangu ambayo ninatoa, mradi hii iko chini ya shirika la jeshi la polisi, Police Corporation Sol, ambayo ndio inasimamia. Na moja katika mambo ambayo tumeyapa mashirika haya ya vyombo vyetu ikiwemo jeshi la polisi, jeshi la magereza, Katika maelekezo yetu na mikakati yetu ya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha mashirika haya yanafanya vizuri, yanakuwa ni mashirika ambayo yanazalisha na kutoa faida na hatimaye kutoa hata gawio kwa serikali yetu, lakini kusimamia miradi hii vizuri ya polisi.
Maelekezo tuliopewa na Mheshimiwa Waziri yatafanyiwa kazi. Shirika letu liko katika hatua ya kujipanga na nadhani baada ya muda mfupi tutaweza kuanza miradi mbalimbali ikiwemo miradi kama hiyo ya kujenga makazi ya askari, sasa sio tu Dar es Salaam, lakini pia katika maeneo mengine mbalimbali nchini. Na huko mbeleni tunakusudia sasa, kama Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri alivyoelekeza, mradi kama huu hapa Kunduchi, kama mlivyoona maeneo mengine, nyumba ni nzuri, zinatia moyo sana, lakini pembeni mwake kuna nyumba ambazo zimechoka. Kwa hiyo nadhani ni maelekezo yetu kwamba tutafanyia kazi hilo katika hatua za mbele. Kwa hiyo naahidi tu kwamba tutazingatia na kufanyia kazi maelekezo yote aliyotupatia kiongozi wetu.
Naam, kama tulivyosikia majibu ya naibu waziri Masauni pamoja na maagizo ambayo ameweza kuyatoa. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipotako Mika Ndaba nyuma ya kamera akiwa Dala.